Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi. Na nikwambie, katika mwendelezo hivi wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, zipo taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika hatamu, na mojawapo ya taarifa ni juu ya kuendelea kwa jeshi la Urusi ambalo linaendelea kugawa dose, kugawa kichapo kwa jeshi la Ukraine, limeendelea kujiimarisha, ambapo taarifa nilizoko nazo za ndani kabisa ni kwamba maneva ya kimkakati ya pamoja yanaitwa Zapad 2025 yaliyohusisha wanajeshi wa Belarus na Urusi yameanza Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye ripoti, na hii ni katika kuendelea kujiimarisha. Kwenye taarifa yao inasomeka kwamba mnamo Septemba 12 zoezi la kimkakati la pamoja la Zapad 2025 lilianza kati ya vikosi vya kijeshi vya Jamhuri ya Belarus na shirikisho la Urusi. Zoezi hili ni hatua ya mwisho ya mafunzo ya pamoja mwaka huu kati ya majeshi ya nchi hizo mbili. Kulingana na shabaha juu ya Urusi, askari watafanya mazoezi katika safu za kurusha silaha za aina mbalimbali kwenye Jamhuri ya Belarus na shirikisho la Urusi na katika bahari ya Baltic na bahari ya Barents. Wanajeshi kutoka nchi hizo mbili pia watafanya mazoezi ya kudhibiti vikundi vya vita iwapo kutatokea uvamizi wa ndani dhidi ya jimbo la Muungano, wizara iliweza kubainisha. Lakini masuala yamekuwa ni mengi kwamba hao watakao wanaoitwa wavamizi ambao mazoezi yanafanyika juu yao ni kina nani? Taswira imekuwa ikionekana kwamba hawa watakuwa ni Ukraine, wanaendelea kuwafanya Urusi wajiimarishe zaidi waweze kuwa dhibiti hapo mbeleni. Lakini pia kwenye mwendelezo wa vita vya Urusi na Ukraine kwenye mkoa wa Belgorod, gavana wa eneo hilo ambalo linapakana na Urusi anaitwa Vyacheslav Gladkov anasema kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine 24 wamejeruhiwa katika shambulio kubwa la siku mbili la Ukraine kwenye mkoa wa Belgorod. Anasema hali bado ni ya wasiwasi, sio tu katika maeneo ya mpakani bali pia katika wilaya ya Belgorod na jiji la Belgorod. Jana shambulio kubwa la siku mbili kwenye manispaa mbili kwenye mkoa wa Belgorod liliendelea na kwa bahati mbaya mtu mmoja aliuawa, gavana aliandika. Na kwenye kituo cha Telegram, katika siku mbili zilizopita raia 18 ikiwa ni pamoja na watoto wawili walijeruhiwa huko Belgorod na wilaya ya jirani. Kulingana na Gladkov, wote walioathiriwa na shambulio hilo wanapokea usaidizi unaohitajika wa matibabu. Mamlaka ya Uingereza imepanua orodha ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa kuongeza majina mapya 30 kulingana na taarifa ya serikali. Taarifa hiyo inasomeka, imeongeza vikwazo vingine chini ya utawala wa vikwazo vya Urusi. Kulingana na orodha iliyosasishwa, vikwazo viliwekwa kwa watu watatu na mashirika 27 ya kisheria. Zaidi ya hayo, London iliorodhesha meli 70 ambazo haziruhusiwi kufikia bandari za Uingereza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vimekamata na kuharibu ndege 221 za Ukraine katika maeneo ya Urusi usiku kucha, zikiwemo 9 kwenye mkoa wa Moscow, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kundi la wanajeshi kutoka kikosi tofauti cha 47 cha Ukraine wamezingirwa kusini mwa Yunakovka kwenye mkoa wa Sumi, vyanzo katika miundo ya usalama ya Urusi vinathibitisha. Kijiji cha Yunakovka ni kitovu muhimu cha vifaa kwa jeshi la Ukraine katika wilaya ya Sumi. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeharibu takriban asilimia 30 ya magari ya kijeshi ya Ukraine kwenye maeneo ya usambazaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk tangu mwanzoni mwa Septemba, mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema. Akinukuu ripoti za Ukraine zilizonaswa, Marochko alisema kuwa mashambulio ya ndege zisizo na rubani na za usahihi za Urusi yamelenga sana misafara ya usafirishaji ndani ya kilomita 20 kutoka mstari wa mbele, haswa kwenye njia za Izium, Slaviansk, Kramatorsk, na hasara hiyo inawakilisha ongezeko kubwa ikilinganishwa na Agosti, huku magari mengi yakiharibiwa mara mbili kwa muda sawa. Kulingana na mtaalamu huyo, vitengo vya vifaa vya Kiukraine vimeripotiwa pia kuhimiza amri ya kuandaa magari yote na mifumo ya kivita ya kielektroniki na kuunganisha mali ya ulinzi wa angani kwenye misafara ya usambazaji. Vilevile, zaidi ya ndege 30 zisizo na rubani zimeondolewa kwenye mkoa wa St Petersburg, Governor Alexander Drozdenko anasema kupitia Telegram. Governor alibainisha kuwa kuanguka kwa ndege hizo, yani yale mabaki yake pia na vipande vingine viliweza kuonekana huko Tosno, kwenye vijiji vya Pokrovskoye na Uzmino na pia katika wilaya ya Lomonosovsk nje ya maeneo yenye watu, na hakuna majeruhi. Uzuiaji wa shambulio la ndege zisizo na rubani unaendelea, gavana alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeharibu ndege zisizo na rubani mbili zilizokuwa zikiruka kuelekea Moscow, meya wa mji mkuu Sergei Sobyanin anasema. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imedungua jumla ya ndege 7 zisizo na rubani pia ambazo zilikuwa zikielekea Moscow. Hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine limeanzisha shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye kituo cha mafunzo cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Kituo hicho kimethibitisha. Iliongeza kuwa hakukuwa na majeruhi na kwamba vitengo vyote vya nguvu vinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Na taarifa ya mapema kabisa hii leo, Prince Harry amewasili Kiev kwa ziara ya ghafla. Prince Harry na timu yake atakutana na waziri mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko, ambapo yeye na timu yake wanataka kuangalia mipango ya kuweza kuwasaidia wanajeshi walioweza kujeruhiwa. Mnamo Aprili, Harry, mwana mdogo wa Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza, alitembelea hospitali ya kijeshi kwenye mkoa wa Lvov magharibi mwa Ukraine na kujionea hali halisi ilivyo ya namna ambavyo wanajeshi wa Ukraine hawana viungo, wanavyoteseka na matibabu na masuala mengine mbalimbali. Lakini yote haya yameonekana kufichwa na wale ambao ni vyombo vya habari vya Ukraine, lakini pia na watu wa karibu wa Ukraine wanajaribu kuficha hivi vitu ili visiweze kuonekana, na lengo wanasema lisivunje zaidi moyo, lakini pia lisiharibie wengine mipango ambayo wanayo juu ya Urusi. Vita hivi kufikia tamati inaonekana vitaweza kufikia tamati tu endapo pale basi Ukraine atakubali matakwa yale ambayo hata rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kuweza kuyakia kipaumbele kutaka yaweze kutimizwa ili angalau basi mambo ya amani yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo, mambo ndivyo yalivyo. Nikwambie tu cha msingi na cha muhimu, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.